Mtazamaji, karibu tena. Wafanyabiashara humu nchini sasa wanaitaka serikali kutangaza kiwango cha fedha kitakachohitajika kukinga biashara zao humu nchini kutokana na athari za janga la virusi vya corona, wakati ambapo uchumi wa taifa unakumbwa na hali tete. Haya yanajiri huku kampuni ya Safaricom ikijiandaa kupata hasara mabilioni ya pesa kutokana na kuondolewa kwa gharama ya kutuma chini ya shilingi 1,000 kupitia simu. Sam Gituku anaarifu.
Mabadiliko kadhaa yametangazwa katika sekta ya fedha, benki na kampuni za mawasiliano zikifutilia mbali gharama ya kutuma au kutoa pesa kutoka kwa akaunti za benki hadi kwenye simu. Kampuni ya Safaricom ilikuwa ya kwanza kufutilia mbali gharama ya kutuma pesa chini ya shilingi 1,000. Shughuli za M-Pesa ni baadhi ya vitega mapato vikubwa zaidi katika kampuni ya Safaricom, wengi wa wateja wakituma pesa chini ya shilingi 1,000 kila siku.
You can imagine that Safaricom, the amount of transactions that are below 1,000, or most of our transactions are below 1,000. So it'll hurt us from a revenue point of view. We haven't got an estimate yet, but it's significant. Right. It's in the billions of shillings, the cost of that. But I guess it's the part that Safaricom needs to play.
Japo tangazo hilo litasalia kwa kipindi cha miezi mitatu, litakuwa na umuhimu mkubwa katika sekta mbalimbali za biashara, wakati ambapo pia benki hazitapata mapato kutokana na shughuli za kutoa pesa kwa benki hadi simu na kuzituma. Pia gharama ya kuangalia masalio ya akaunti za benki imeondolewa.
And let's see how this thing goes. Look at this last 9 months, 3 months. I think we can weather the storm. I mean, as Safaricom, we can weather the storm.
Japo Safaricom ndiyo kampuni iliyo na faida kubwa zaidi hapa nchini, ikipata shilingi bilioni 63 kama faida mwaka uliopita, biashara ndogo nchini zinasononeka, wengi wao wakitegemea bidhaa wanazoagiza nje ya nchi. Kwa sasa shughuli bandarini zimepungua, wateja wengi nao sasa wanalazimika kukaa mbali na kazi zao, kukiwa na uwezekano wa kupoteza ajira, hasa katika sekta zinazotegemea utalii. Muungano wa wafanyabiashara ukiitaka serikali kutangaza hazina ya kuwakinga.
Together, if we join hands, the private sector, the Ministry of Health, development partners, and we see means and ways of getting a kitty to support this sector so that we can encourage them to stay at home during this period.
Wafanyabiashara wakizitaka serikali za kaunti kusimamisha ada na kodi mbalimbali ili kuwawezesha kusalia.